Kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Habari Leo ambalo limebeba habari kubwa inayosema Profesa Safari Magufuli shujaa wa Afrika, na habari nyingine inasema JPM ataka MRC kukuza viwanda maeneo yao, Mdee Bulaya hatarini kuongezewa adhabu. Na habari katika picha ni walemavu wa ngozi yaani albino wakishiriki maandamano wakati wa siku ya watu wenye ulemavu wa ngozi duniani iliyofanyika mjini Dodoma jana. Gazeti la Majira, ripoti ya makinikia Lowassa amsifia Magufuli, amtaka awe muungwana, awaomba radhi wa Tanzania wapinzani kwa makosa yanayofanywa na CCM, asema walijua anawania urais kwenda kufumua mikataba ya madini wakakwamisha. Habari nyingine, mjadala ripoti ya makinikia walipuka na mzimu wa Mtikila waibukia mchanga wa makinikia. Polisi watoa tahadhari kuhusu matapeli wa ajira. Gazeti la Mtanzania, Lowassa akoleza moto wa mchanga, agusa viongozi wa staafu sakata la utiaji saini mikataba ya madini. Acacia waeleza utata usajili wa kampuni yao. Makinikia yafunika mjadala wa bajeti bungeni. Desi mpya ya mtandao yaibuka nchini. Gazeti la Uhuru, makinikia sasa yatikisa dunia. Hisa za kampuni ya Acacia za shuka kwa kasi ya ajabu. Vigogo watuhumiwa wapigwa stop kusafiri nje ya nchi. TAKUKURU watandaza nyavu zao kila kona ya nchi. Kampuni za mabasi hatarini kufungiwa. Na habari nyingine inasema Mdee Bulaya adhabu kubwa ya wanyemelea, kiwanda cha Dodoma Wine kufufuliwa, na hakuna mtaalamu wa kipimo cha DNA Pemba. Gazeti la Tanzania Daima habari yake kubwa, wakamatwe wabunge wacharukia Mkapa, JK waondolewe kinga, waliotajwa kwenye ripoti wazuiwa kusafiri, akaunti shakani. Lowassa afunguka mchanga wa dhahabu, DC afanya uharibifu shamba la Mbowe. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa ambayo inasema serikali ya wazuia kusafiri watuhumiwa wanaohusishwa na sakata la makinikia, yazuia maafisa wote waliotajwa katika ripoti ya makinikia. Na habari nyingine, Rais Magufuli awataka wakuu wa mikoa kushiriki katika ukuzaji viwanda. Wabunge wagawanyika kiitikadi za vyama katika kujadili keki ya taifa. Jitihada za polisi za zaa matunda za punguza ajali nchini kwa asilimia 43. Na sasa tuangalie kurasa za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Cranes yalenga mchuano wake na Stars. Kamusoko wa Yanga atua Zimbabwe ajisikia faraja. Tanga Mara Zang'ara wakati michezo ya UMISETA ikifika robo fainali. Gazeti la Tanzania Daima, Boko Poa Mwanjale awagawa vigogo Simba. Kagera kuikamua Azam FC milioni 60, TFF yaifagilia Sport Pesa. Gazeti la Uhuru, Zulu out Yanga. Simba kambini Morocco na Masogange yaweseka na kipimo cha mkemia mkuu. Gazeti la Mtanzania, Mkude Simba mambo safi sasa ya mwania mfungaji bora wa Zambia. BMT yapiga stop uchaguzi TFF, Himid Mao kuvunja mkataba Azam FC. Kipa wa Mbao FC kurejeshwa kikosini. Gazeti la Majira, Simba yamtambulisha rasmi Boko, Yanga yafanya usajili kimya kimya. Gazeti la Habari Leo, BMT yazuia uchaguzi TFF, Simba yamtambulisha Boko, na mbadala wa Okwi aibeba Uganda AFCON. Ronaldo akwepa kodi euro milioni 15. Gazeti la Championi habari yake kubwa inasema Manji awaita ngoma Kamusoko da, wakati wakitikisa kwenye usajili Aishi Manula Okwi kanisainisha Simba. Kapombe Simba Sports Club subirini muone kazi. John Bocco nipo Simba nitawafunga Yanga. Kichuya na mwachia Okwi jezi. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema Warriors mabingwa NBA, Durant aibuka MVP. Arsenal yagoma kumuuza Sanchez England. Tukimaliza na gazeti la Dimba, habari yake kubwa inasema Mo afanya kufuru nyingine Msimbazi.
Baada ya Aishi Kapombe Boko aongeza striker hatari Msimbazi, aita mikataba ya Ngoma Niyonzima mezani. Na kishindo kizito cha usajili Yanga, Azam FC kulipa kisasi Msimbazi. Ajibu Banda watulizwa Msimbazi kwa milioni 130. Wababe kumradhi, Wababe Golden State Warriors waichakaza Cleveland na kutawazwa mabingwa NBA. Ronaldo majanga Hispania, Alvaro Morata ni kauli ya Madrid tu inayosubiriwa. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.